Vinundu Lembo Damu Makeup, mtazamaji wa Jemedari TV popote ulipo. Hiyo ni slogan ya watoto wa Mbagala. Nipo Mbagala za Kiemu, nimemfuata Saidi Bwanga baada ya kuona kwenye pambano la usiku wa mabingwa pale Ubungo Plaza dhidi ya Francis Miyeyusho. Sasa hivi sasa anaenda kumvaa Saidi Mkola kutokea pale Manzese. Nipo naye hapa Saidi Bwanga pamoja na tagi lake kama unavyoshuhudia kutoka huko Mbagala. Tutaweza kusikilia wanakuja na kitu gani safari hii. Naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Victor Dennis. Ambatana nasi mwanzo hadi mwisho tuwasikilize wadau pamoja na Saidi Bwanga. Saidi Bwanga, tumemaliza ama tumecheza na Francis Miyeyusho, tumeibuka na ushindi Ubungo Plaza. Ndugu yako kaka yako Saidi Mkola Wajina amekutaka kwenye kibarua hiki. Kwanza una lipi la kumwambia? Tunaenda kwenye Dar Boxing Derby.
Kwa majina naitwa Saidi Bwanga, bondia kutoka Mbagala Rangi Tatu. Namshukuru Mwenyezi Mungu naendelea vizuri na mazoezi. Yaani mpaka sasa hivi hapa nishakuwa sio Saidi, hapa nishakuwa jini yani, sio mtu tena.
Mpinzani wako alinukuliwa kwenye vyombo vya habari akikuita majina ambayo sio rafiki. Moja ya jina ambayo alikuita ni Saidi Zuchu na sio Saidi Bwanga. Una lipi la kumwambia?
Sawa, kwa sababu yule ujue mkiwa mnaongea mambo ya maana ajui anajifanya na kigugumizi. Ila kwenye kuchamba yuko vizuri. Kwa hiyo yeye kawekeza zaidi kwenye kuchamba, lakini mimi mikono itaongea siku ya siku.
Saidi ametoka Tegeta, amehamia Manzese na lengo lake yeye anataka ukamate utawala wa Manzese kukupitia kukuchapa wewe. Unamwambia nini kwenye hili?
Unajua huu mchezo au sio? Yeye anafanya mazoezi ila nimtahadharishe tu. Yaani jibu hii kwa sababu amezoea kucheza mechi zake za kununua Manyara Park. Hajawahi kucheza mechi ngumu. Kacheza mechi nchi gani hapa juzi kati kapigwa.
Zimbabwe sijui Namibia.
Zimbabwe. Hii ndio mechi yake ya pili. Kwa hiyo afanye mazoezi yani. Kwa sababu alishazoea kucheza pamba rekodi. Yeye mwenyewe anajua anakutana na mtu aina gani. Mimi naamini siku ya siku mashabiki wajitokeze kwa wingi kwa sababu kuna kitu kizuri sana naenda kukionyesha kwa sababu mpaka sasa hivi tushamaliza.
Amecheza amepoteza huko Zimbabwe, sasa hivi sasa anataka kuvae wewe. Huoni kama atatumia kama daraja ili mradi asafishe kila alichokifanya kule Zimbabwe?
I say hili sio daraja, hili daraja la mkoloni hili. Mwambie kabisa kama anawaza hili daraja. Yaani mimi mwenyewe na hasira, yani ile kodi yake mimi mwenyewe na hasira nayo kama yeye alivyokuwa ana mawazo na mimi. Na sio kwamba ajue anakuja kucheza na mtu aina gani. Ila maneno tumeumbiwa binadamu au sio? Ila anajua anacheza na mtu aina gani.
Amecheza ama amekutana na vyama vingi, miongoni mwa vyama hivyo akina Jackson Mali Nyingi na Wakongwe kibao. Huoni kwamba ana experience kubwa kukuzidi wewe?
Kiama alichocheza ndugu yangu. Hajakutana na kiama. Bado hajakutana na kiama yani, bado. Hichi ndio kiama chake.
Wanambagala hapo, upo nyuma yako na Wanambagala wanakutizama hapa, unawahakikishia nini?
Ushindi tu.
Kwa namna gani?
Ushindi wowote ila ushindi, yani ushindi ushindi kwa sababu mimi naamini
Anakutizama hapa Mkola.
ushindi tu kwa sababu mimi naamini yule ngumi hajui yani. Ngumi hajui. Yeah.
Umesikia baba? Mimi kwa majina naitwa Mwalimu. Mwambie kabisa huyo kama Saidi Lokola sio Saidi Lokole, kwa sisi tunamuona mchumba tu. Hapa anapigwa ngumi sekunde chali. Tunaambia kabisa hiyo ndio Mbagala moja. Mbagala moja, Mbagala mabegani. Na tuna hasira. Yaani tuna hasira naye. Wajiandae tuwaje na jeneza usanda tunakanda tunaponda.
Ametoka Tegeta, ametoka
Sijai kufeli siku moja. Mbagala tu feli siku zote, Mbagala tunashinda. Mwambie kabisa huyo kama Saidi Lokole, baki sio mwana Lokole tu, ndio mwenye mchumba tu. Yaani tunapiga tu mwanangu. Mwambie kabisa mchumba tu.
Paling dhidi pamoja na Saidi Bwanga. Unaweza ukakielezea uwezo wake kwa Watanzania wajue mpaka hivi sasa unakionaje, tukianza na majina.
Kwa majina naitwa Musa Makuka. Kwa mazoezi tupo vizuri, tumesimama vizuri, tumefanya mazoezi ya kutosha. Yani kwa mazoezi tuliofanya mimi na ndugu yangu hapa, yani kama Saidi wale wabidi waingie watatu kwenye ulingo ndio anaweza kumkabili ndugu yangu yani hapa. Yani waje Saidi watatu ndio anaweza kumkabili damu yangu hapa. Sasa nachomwambia fanya mazoezi, acha maneno mengi. Sisi mikono tunasema mikono tunaongea. Kambi ngumu, mikono ndo inaongea, mikono ndo inafanya kazi. Yani huyo mapema analamba sakafu, mapema analamba sakafu. Yani huyo kayakanyaga, kayatimba, kayavuruga. Kwa hiyo lazima alambe sakafu. Yani ajiandae kwa hilo. Hatuna maneno mengi.
Kama kawa. Oya. Oya wauni! Oya wauni! Wauni! Mbagala mabegani. Mbagala mabegani. Huyo Saidi Mkola sisi tunajua kwamba Mkola ni kijiji. Unaona bwana, afu yesho kama vile tu. Haina yani huyo.
Na mikono, hatuongei na kanga. Mbagala oye! B combination! B combination! B combination! Au sio bwana? Mimi nishamaliza, sina mengi ya kuongea. Huyu ndio Bwanga mwanangu mwenyewe, au sio bwana? Huyu ndio Bwanga, familia ndio mwenyewe, au sio bwana? Hii Mbagala, alafu tunamwamini. Atoboi, atoboi. Mkola kijiji. Jay Salas hapa anaongea, umeakanyaga. Yaani umeakanyaga. Hapa ngumi chalani.
Bwana. Mimi majina matatu wa Abdalla Media, au si bwana? Lakini huyu mshikaji aliyokuja kichwa kichwa hapa, kwanza ni manake ni kama aenda Kibiti, na maana kati ya mafuta shilingi 5,000. Na maana hawezi kufika.
Ushindi wa aina gani na mnaahidi nini wana Manzese?
Naam.
Mnaambia nini wana Manzese?
Yani mimi ninachokifahamu mimi yani Manzese wao kwanza washakanyaga kuhusu Kumbagala huku wagaigai ndonga nyingi. Au sio bwana? Kule masharobaro tuache wale chipsi wa mayai, waende baa katulie. Huku si ndonga tu.
Unadhani Bwanga safari hii ama Mkola safari hii anaenda kukutana na kitu gani?
Kwa jina naitwa Ali Kisogo. Wengi wanajua kuniita, wanaita King Material. Sisi tushamaliza. Yaani Mbagala tushamaliza. Kwa Saidi mimi nishamaliza. Yaani hapa sisi tunataka hata kesho. Yaani hata kama leo kama Mkola yupo hapa sisi tunataka tupigane naye. Ila tu namwambia afanye mazoezi, sawa, ili aje kuonyesha mchezo mzuri. Sio yeye anakimbia kimbia kama alivyocheza na Francis Miayusho. Sisi tunataka tucheze boxing, professional boxing ionekane pale. Na namwambia lingine, asimkimbie kocha wake. Kocha wake simjui kwa kweli. Simjui kwa jina wala kwa sura, ila tutaenda kuonana pale pale. Ila namwambia Saidi Mkola, mdogo wangu, fanya mazoezi. Saidi ipo vizuri, sisi tushamaliza.
Wapo ambao wanajiuliza ushindi wa aina gani ambao tutarudi nao siku hiyo ukilinganisha Mkola bila shaka ndo amemtaka Bwanga.
Yaani naweza nikasema kwamba yani yule kaluka matope kenda kukanyaga mavi. Yaani yule kaluka matope kenda kukanyaga mavi. Kitakachomkuta ataenda kukiona pale pale juu ya ringi. Lakini siwezi kusema kwamba tutashinda ushindi gani, ila tu kwamba tunataka acheze mchezo mzuri, professional ionekane. Kwa sababu yani hatutaki vichwa, hatutaki mateke, tunataka professional boxing ifanye kazi pale. Mikono ndio iongee pale. Kukimbia kimbia kama sungura hatutaki. Tukae kati tupigane.
Kocha visiki vingi alivyokutana navyo Mkola amekutana na Pengo, amekutana na Meusho, amekutana na kina Mali Nyingi. Wewe unampa nini bondia wako ili mradi aweze kumpiku?
Unajua hizi ngumi sawa. Afu ngumi zilivyo kwamba yeye hata kama alipita kwenye Simba sawa, na sisi tunaweza tukapita umomo sawa, lakini kwamba yeye hawezi kukutana visiki alivyokutana na Saidi Mkola sio sawa na alivyokutana na Bwanga. Bwanga ndo kakutana na visiki kuanzia mechi yake ya kwanza mpaka mechi ya mwisho hii inayokuja tena ni visiki sawa. Kwa hiyo sisi tumezoea viraka, yani hivi viraka. Mimi naamini kwamba watu wamemkimbia kimbia ndio maana wamemfuata Saidi Bwanga, lakini hapa kakwama.
Jina wa Tanzania kufahamu, bila shaka unahusika kwa namna moja ama kwa namna kubwa sana kwenye kumfua kijana wako. Unawaambia nini wa Tanzania? Kiwango kinakuridhisha au bado unaendelea kumpa uwezo, kumpa vitu mbalimbali mradi aweze kuibuka na ushindi?
Kwa jina naitwa Ahmed Saidi, kwa jina langu maarufu naitwa Modi Kocha. Mimi nadhani kwamba kijana bado anaendelea kufanya mazoezi, tunaomba kumpa sumu, sawa, kujiandaa na mechi ya Saidi Mkola. Kuna kauli moja hapo zungumza kwamba kukutana visiki vingi si nani nani, ngumi sio maneno, ngumi ni vitendo. Sawa eh? Kuna ambia kwamba yeye akutana si nani, wao sio ndo waanzishi wa ngumi. Yeye ngumi kazikuta, kuta watu wanacheza ngumi. Sawa? Kwa hiyo tunataka sisi hapa tunachofanya si muendelezo. Sawa? Sisi unajua akija tunacheza naye tunampiga. Mradi kwamba acheze asicheze faulo. Kushikana shikana siku mtu mchezo, tucheze tuoneshane boxing inavyochezwa. Sio kushikana. Kushikana hizo lede wala sio singeli, hizi ni ngumi. Asimame watu tupigane tuonane tumwangalie nani fundi.
Shida yake anadai kwa yeye ametoka Tegeta ameenda Manzese na anataka afanye kazi nzuri ili mradi akubalike na wana Manzese, na atatumia nyinyi wana Mbagala ili mradi aweze kufanikisha jambo lake.
Yeye hata kama sio Manzese tu, hata kama akaenda Masaki aende wapi, sisi tunataka mtu acheze ngumi. Masuala kwenda sehemu hiyo, sisi hiyo sehemu alipoenda huko ndo nini sasa? Sawa, sisi tunataka kwamba Tunataka afanye mazoezi, ajiandae na mechi. Mazoezi kaenda wapi, kaenda wapi, sema mambo yetu tuhusu. Sisi tunajiandaa na mechi yetu, tukae tucheze, tufanye mazoezi, tucheze, tupigane.
Kwa kumalizia kocha, miongoni mwa mabondia wengi ama mapambano mengi yataonekana. Moja kati ya hayo ni mapambano kuhusu pambano lenu, na nyinyi mmejipangaje kimkakati kuonyesha utofauti kulingana na mechi zote ambazo zitachezwa siku hiyo?
Utofauti wetu sisi, kila baada ya mechi tunabadilika, ndio tofauti wetu sisi. Kwamba kila baada ya bondia anapokuja tunampokea anapokuja.
Mtazamaji wa Jemedari TV popote unaponitizama, nilikuwa Mbagala B Combination kwa kina Saidi Bwanga, kocha wake Babu Ali, bila kusahau kocha Mudi, na wametoa hizo kodi zao kuelekea kwenye Dar Boxing Derby dhidi ya Saidi Mkola kutokea kule Manzese, na wamemwambia wao hawafagilii sehemu, wao kazi yao ni kazi, kufanya kazi. Naitwa Hamadi Kombo, nilikuwa na Victor Dennis. Tukutane hiyo tarehe 29 ya mwezi wa 6 2024 pale katika viwanja vya Posta Kijitonyama, Dar es Salaam, Tanzania. Bye bye.